Viongozi wa jimbo la Shaurimoyo wamekabidhi mabati 100 kwa ajili ya kuezeka nyumba 6 zilizoezuka paa katika shehia ya Shaurimoyo ndani ya jimbo hilo kutokana na upepo mkali uliotokea usiku wa kuamkia leo. Rashid Ali ana maelezo zaidi.
Akikabidhi mabati hayo mwakilishi wa jimbo la Shaurimoyo Mheshimiwa Hamza Haji Hassan pamoja na kumwakilisha mbunge wa jimbo hilo Mheshimiwa Ali Juma Mohamed amesema kutokana na uzito wa tatizo hilo wamelazimika kutoa mabati hayo ili kuwezeka nyumba hizo ikiwa ni sehemu ya kuzifariji familia zilizofikwa na maafa hayo.
Kwa hiyo sisi kama viongozi tukasema basi hebu tujibane kidogo alau kuweza kuwapunguzia wenzetu machungu. Kwa hiyo baada ya kuwasiliana na Mheshimiwa mbunge jana usiku, tukakubaliana basi tuwafariji wenzetu hawa, wakabidhi mabati ambayo tunajua hayatokidhi, lakini ataweza kusaidia kwa pale ambapo tulipoharibikiwa. Najaribu kuangalia idadi ya nyumba, kama sikosei nafikiri zilikuwa 6, na hichi kidogo ambacho tutakachokitoa tutamkabidhi Mheshimiwa Sheha hapa ili sasa angalie kila mmoja ile athari iliyoipata waweze kuwasaidia kidogo kidogo.
Kwa nyakati tofauti viongozi na wananchi waliokumbwa na maafa hayo wakawashukuru viongozi wa jimbo hilo kwa namna ambavyo wamekuwa wakionyesha kujali matatizo ya wananchi na hivyo kuwaomba kuendelea kukabiliana na changamoto zinazojitokeza kwa wananchi wa jimbo hilo.
Na tunashukuru uongozi wetu wa jimbo kwa kutujali sisi wananchi wao, ingawaje ni tatizo limetokezea kwa muda mfupi. Tunashukuru sana kwa msaada mtakaotupa. Tumeupokea, tuko pamoja na nyinyi kwa kutujali, kwa kutufariji.
Shukuru sana kwa viongozi wetu kwa kutukumbuka katika maafa haya yaliyotokea.
Mpa taarifa akasema mimi nipo kikaoni, lakini tukijaliwa hata itapokuwa usiku, lakini tutafanya jitihada kwa sababu hilo ni jambo la dharura na ni kubwa. Tunashukuru kweli alikuja na akafika maeneo akaangalia ile tathmini, lakini akaondoka na jambo. Hata leo akatupa taarifa, jamani, ile jambo ni kubwa, kwa kusema tuliache tu mpaka labda serikali tutaiba, tutakopa, tunanyang'anya, lakini tuhakikishe wananchi wetu wanapata faraja juu ya tukio ambalo limewatokezea. Tunashukuru kweli.
Rashid Ali, Island TV.